Tunakutana tena siku ya Jumatatu tarehe 15 ya mwezi wa 8 mwaka 2016 katika Clouds Habari. Kitu ambacho kimenishangaza ni kwamba siku zinakimbia sana. Leo tumegawa mwezi. Do. Haya bwana, mimi naitwa Haris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Ndugu, jamaa, marafiki na viongozi mbalimbali wa vyama mbalimbali na serikali wamejitokeza siku hii ya leo katika mazishi ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wa awamu ya pili ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Alhaji Aboud Jumbe Mwinyi. Saleh Masudi ameandaa taarifa zaidi.
Sote ni waja na kwa Mwenyezi Mungu sote tutarejea. Ni maneno ya kidini yanayotakiwa kutamkwa wakati wa msiba wa waumini wa Kiislamu unapotokea. Kwa Wazanzibari na Watanzania wote kwa ujumla, leo hii wengi wao wametamka maneno haya baada ya kutokea tangazo la kifo cha aliyekuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wa awamu ya pili ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Alhaji Aboud Jumbe Mwinyi, aliyefariki dunia jana na kuzikwa leo huko visiwani Zanzibar. Hayati Aboud Jumbe Mwinyi alipokea uongozi wa kuviongoza visiwa vya Zanzibar mwaka 1972 baada ya kutokea kifo cha aliyekuwa rais wa Zanzibar wa awamu ya kwanza hayati Abeid Amani Karume, uongozi aliobakia nao hadi mwaka 1984 alipojiuzulu wadhifa huo. Wakati mazishi yake ambayo yamefanyika mjini Unguja mchana wa leo, taratibu za mazishi ya viongozi waliopitia nyadhifa kama hizo hazikutekelezwa kutokana na maelekezo na wasia wa marehemu aliyoutoa kwamba azikwe kwa mujibu wa taratibu za dini ya Kiislamu na asipigiwe mizinga wala gwaride. Hayati Aboud Jumbe Mwinyi alisoma shule ya Bembela kuanzia mwaka 1930 hadi mwaka 1942 alipomaliza masomo yake ya sekondari. Alielekea nchini Uganda na kujiunga na chuo cha Makerere kupata diploma ya ualimu ambapo alimaliza mwaka 1949. Alipomaliza masomo hayo, alirejea Zanzibar na alianza kusomesha katika shule mbalimbali mjini humo mpaka mwaka 1952. Mwili wa marehemu umesaliwa katika msikiti wa Muembe Shauri na kuzikwa nyumbani kwake Migombani, ambapo makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, waziri mkuu Kasimu Majaliwa na viongozi mbalimbali kutoka bara na visiwani walihudhuria katika mazishi hayo. Marehemu Mzee Aboud Jumbe Mwinyi ameacha wajane wawili na watoto 14. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin.
Siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni chache na zimejaa mateso tele. Kila mmoja ataonja mauti, basi na kila sababu ya kujiandaa vizuri na vema zaidi. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amekabidhi ramani ya jengo la ofisi mpya ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ambalo litagharimu kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 5. James Latu ametuandalia taarifa inayosomwa na Doto Bahem.
Ni makabidhiano ya ramani ya jengo la ofisi mpya za makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Jengo hilo la kisasa litakalokuwa na ghorofa tatu litajumuisha vitu mbalimbali ikiwemo ofisi na kumbi za mikutano. Litajengwa kwa muda miezi 14 hadi kukamilika. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda anabainisha kilichomgusa hadi kusaidia ujenzi wa jengo hilo.
Msukumo wa ndoto ya kujenga makao makuu ya BAKWATA umekuja kwa kuthamini umuhimu na mchango mkubwa wa BAKWATA katika taifa letu.
Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair akatumia makabidhiano hayo kutoa wito kwa watu wengine
kwamba hili jambo linatakiwa kutiwa nguvu na kunyoshewa mkono na kila ambaye anaona anaweza kusaidia juu ya kuhakikisha kwamba ujenzi huu unakamilika.
Madhumuni ya shughuli hii leo ni ujenzi ama uzinduzi wa ofisi kuu ya BAKWATA ya jengo jipya ambalo linatarajiwa kujengwa hapa chini ya uongozi na usimamizi wa Es Salaam.
Baada ya kukabidhi ramani ya jengo hilo, Mufti Mkuu wa Tanzania akafanya dua kumwombea mkuu wa mkoa.
Allahumma ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u, anta al-mu'addu likulli ma yatawaqqa'u, ya man yurajja lishadaidi kulliha, ya man ilayhi al-mushtaka wal mafza'u, ya man khaza'in rizqihi fi qawli kun umnun fa inna al-khayra indaka ajma'u.
Hakuna kitu kizuri kama maono. Maono, unaona miaka 5, 10, 20 utakuwa wapi? Kujenga jengo la bilioni 5 ni lazima watu hawa wana vision kubwa sana kwa ajili ya kusonga mbele, na bila maono watu wengi huwa wanaangamia. Pamoja na juhudi mbalimbali zinazofanyika, tatizo la vifo vya mama na mtoto vinavyotokana na uzazi linatajwa kuendelea kushika kasi katika maeneo vijijini na mikoa iliyoko pembezoni mwa nchi. Je, ni nini kinachochangia labda hali hiyo? Ungana na taarifa ya Ntibashima Edward inayosoma kwako na Tamimu Adamu.
Ukielekeza macho yako kwake utabaini kuwa sura yake inazungumza. Naam, yu mwenye furaha baada ya subira yake kuvuta heri. Lakini kwa wakazi waishio maeneo ya vijijini na mikoa ya pembezoni mwa nchi, hali ni tofauti kutokana na kuendelea kukabiliwa na tatizo la vifo vya mama na mtoto. Evalini John na Evarist Nkinga ni baadhi ya wauguzi binafsi kutoka katika mikoa hiyo, na hapa wanaeleza kinachochangia tatizo hilo.
Wakina mama wengi huchelewa kufika kwenye huduma, na kwa kawaida magonjwa mengine huwa yanatokea pale ambapo kunakuwa na ucheleweshaji wa huduma.
Vifo vya kina mama bado vinatokea, na vinatokea kwa sababu tu jamii kubwa pia haijaelewa na bado wanajifungulia majumbani.
Tayari wauguzi kutoka katika vituo binafsi vinavyotoa huduma ya uuguzi na ukunga vimeliona hilo na kuja na kauli mbiu hii.
Ujumbe ambao tumeuandaa leo mkutano wetu unasema kwamba uchunguzi makini na rufaa ya mapema itasaidia kupunguza vifo vya mama wajawazito na watoto wachanga.
Hatua hiyo ikamgusa mganga mkuu wa serikali Profesa Mohamed Kambi.
Katika maeneo ambapo mahitaji ya huduma hizi ni makubwa zaidi. Kwa hiyo mmejikita zaidi kwenda vijijini na mijini. Nimehakikishiwa hapa kwamba mmejikita zaidi kutoa huduma katika maeneo ya pembezoni.
Licha ya juhudi mbalimbali za kukabiliana na udumavu nchini, bado katika maeneo mengi tu nchini wazazi wameshindwa kupambana na utapiamlo kutokana na kukosa elimu sahihi ya lishe bora. Kutoka mkoani Songwe, Ines Tobias yeye ameandaa taarifa inayosomwa na Mahija Zayumba.
Afrika ina uwezo wa kumlisha kila mtu duniani kutokana na wingi wa rasilimali zilizopo barani. Licha ya takwimu kuonyesha hivyo, asilimia 13.5 ya idadi ya watu kusini mwa jangwa la Sahara hawana lishe bora. Tatizo hasa sio ukosefu wa chakula, ila ukosefu wa protini ambayo inasababisha watoto kudumaa.
Inapotokea katika familia labda kunakuwa na mtoto ambaye tayari ameshaathirika na ugonjwa huo, basi mara nyingi wanachukulia kwamba ni imani za kishirikina, maana yake uchawi, na kupenda kuwaficha sana sana ndani. Endapo wanawatoa basi ujue wanapeleka kwa waganga.
Asilimia kubwa za watu wanashindwa kuelewa huu ugonjwa kutokana na kutokuelewa. Baada ya kwenda na mtoto hospitali, wanabezi kwenda kwa waganga, huwa watoto wengi wanapoteza maisha yao.
Mary Thomas ni mtaalamu wa lishe nyanda za juu kusini. Je, anazungumziaje hali ya utapiamlo katika mkoa wa Songwe?
Wakina mama bado hawajakubali kwamba watoto wao wanapata hili tatizo la utapiamlo, na ndio maana ni vigumu sana kwa wao wakina mama kuweza kuwaonyesha wazi wazi kwenye jamii zetu hao watoto.
Mkoa wa Songwe una kiwango kikubwa cha udumavu, yani stunting, ile tunaita ni utapiamlo sugu au chronic malnutrition. Kiwango hicho ni kikubwa, tuna asilimia 36 na kitaifa ni asilimia 35. Bado ni kiwango kikubwa ambacho hakiwezi kukubalika.
Ili kuwanusuru watoto wasiathirike na utapiamlo na hatimaye udumavu, wazazi mkoani Songwe mnaombwa kuacha kuwaficha watoto ndani na shime, wapelekeni kwenye vituo vya afya ili wapatiwe matibabu na ushauri.
Itakapofika wakati wa kusoma maoni ya kwako kupitia mtandao wetu wa kijamii Facebook, tunafahamika kama Clouds News. Nitasoma maoni kuhusiana na ile habari ya vifo ambavyo vinatokana kwa mtoto na mama, hasa katika masuala ya uzazi. Lakini kinachofuata sasa ni Swaibu wako Mwewe yuko wapi? Karibu ungane na Jicho la Mwewe.
Kutoka Dar es Salaam hadi Arusha, umbali wa kilomita 650, jicho la mwewe linatoa mahali kituo hiki cha daladala maarufu kama Vifodi na kujionea hiki. Hili unaloliona hapa ni bango linalokukaribisha katika kituo hiki cha daladala Kilombero. Umeyasoma hayo maandishi eh? Kama umeshindwa kusoma, mwewe anakusomea. Yaani limeandikwa hivi: kituo cha daladala Kilombero. Unachokiona kwenye bango hili kinaakisi mazingira ya kituo hiki cha Vifodi kinachotegemewa sana na wakazi wa jiji la Arusha. Lakini cha ajabu hapa, badala ya abiria hao kupata huduma bora, wanachokiambulia kuanzia asubuhi hadi jioni ni vumbi tu, mtindo mmoja. Unaona eh? Mwewe anawauliza wahusika, yako wapi mabadiliko ambayo wahusika mnayahubiri kila siku? Nini kinakwamisha kukarabati miundombinu kituoni hapa? Kama leo hali iko hivi, je, siku mvua ikinyesha hali itakuwaje? Yaani hapa hakuna mpangilio wa maegesho, hakuna vibao vya kuonyesha mwelekeo wa Vifodi wala nini. Je, kwa abiria wanaofika Kilombero kwa mara ya kwanza, si ndio mnawapoteza kabisa wasione hata wanapokwenda? Moja ya sifa za jiji la Arusha kama anavyojua mwewe ni usafi. Sasa kituo hiki kimekumbwa na nini? Yaani hapa baridi lao, jua lao, uchafu wao, vumbi lao. Jamani, abiria wanaotumia kituo hiki wamewakosea nini yenyi wahusika? Kutoka kituo cha Vifodi Kilombero, mwewe amewaonyesha tu, wala hana shida, hana neno, hana bifu na mtu. Na huyo.
Mwewe hana bifu na mtu, anaonyesha tu, halafu muhusika unachukua hatua. Vumbi limejaa mpaka kwenye kibao. Du. Haya, tutakaporejea basi tutakuwa wote katika habari ya kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.